Ma DMO mkiwa mmesimama hapo hapo, sisi tumeshawaambia wana mama, wanawake wanaoenda hospitali. DMO huyu mama anaenda hospitali kujifungua, tunamtoza? Hatumtozi, si ndio? Wewe kwako unatoza? Wilaya gani? Wanging'ombe. Wewe? Makete. Wewe? He. Wewe? Eh? Unatoza? Wanawake wajawazito, mwenyekiti, hawatozwi gharama za kujifungua. Sasa nataka kusema nini? Tunafanya maandalizi ya bajeti. Vituo vyote vya afya vya serikali, zahanati zote za serikali, hospitali zetu zote za wilaya za serikali, hospitali ya mkoa. Sitakubali kusikiliza habari ya ujinga kwamba mtu ameenda hospitali ameambiwa kwamba gloves haipo, nyuzi ya kushona haipo, sijui pamba haipo, guzi, bandage haipo. Haya mambo ya kijinga don't entertain. Tusientertain mambo ya kijinga haya. Nani rasi? Kwa sababu wewe mwenyewe mwanamke. Hivi sisi tunaweza kukaa hapa watu wazima tukasema tuna hospitali ya wilaya wamepanga bajeti yao, bandage haipo, gloves haipo. Tusiruhusu hilo jambo. Na bahati nzuri hapa naona wote ya youngs. Don't entertain haya mambo ya kipuzi puzi haya. Gloves, bandage, nyuzi, sijui za kufanyia operation. Yaani mambo yote ambayo ni ya msingi mtu kupata huduma ya afya pale kwenye kituo cha afya yawepo.
Bure kwa kutekeleza sera ya afya. Vifaa vyote vipo, na kama kitokea kituo kimepungukiwa vifaa, basi tunafanya reallocation ya vifaa.
Kwa sisi Njombe mjini tunahakikisha wakina mama wote wanajifungua bure, na tumehakikisha vituo vyote vinaandika mabango pale ya kuelekeza kwamba huduma ya kujifungua ni bure vituo vyote.